Pata Potea. Pata Potea. Pata Potea.
E bana, kama kawa kama dawa, ni siku nyingine tena na kwa mara nyingine tena, hapa ni Pata Potea kupitia Wasafi TV Alhamis 3 kamili za usiku mpaka 3:30. Huyu hapa anaitwa Duja, Duja Man au vipi, anasimamia mchongo mzima hapa kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, kanda ya kati, katikati kabisa mwa nchi ya Tanzania, nchi ya mama Kizimkazi Samia Suluhu Hassan. Unyama sana au vipi? Na leo tumefika hapa Dodoma, tumekuja mpaka chuo cha mipango Dodoma kuja kucheza Pata Potea na washikaji wa maeneo haya hapa. Kabla sijakwenda kwenye maelekezo namna gani ambavyo hii game inachezwa, wacha kwanza nijipendelee au vipi? Huu muonekano naona uko hapa umesimamiwa na mshikaji anaitwa Rosta El Chapo, anatokea maeneo ya Dodoma hapa hapa town, barabara ya 7 au vipi? Na zawadi za leo, mshindi ambaye ataondoka na laptop anaitwa Omi Computers kutoka Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Alafu wale washikaji ambao wataondoka na smartwatch ni kutoka kwa mchizi anaitwa Jojo Gadgets, Agrey na Ndanda Street, Kariakoo, Dar es Salaam pia. Au vibana eh? Mimi naitwa Duja, Pata Potea, 3 kamili mpaka 3:30 inakuwa fresh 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 sana. Eh bana, unyama sio? Kama kaa au sio? Sasa hii challenge yetu ya leo hapa mipango lazima muwe sawa sawa kiakili, si ndio eh? Mmeona ile laptop mezani pale? Mmeziona zile smartwatch pale mezani pale? Zile ni kwa ajili yenu. Alafu kazi ambayo inatakiwa kufanyika ili muweze kupata vile vitu ni ndogo sana. Ehe, simuona kuna milango ambayo tumeiweka hii eh? Milango fulani vya kipata potea ya Kidaslama eh? Ya mjomba anaitwa Dizeli hapa. Ina makufuri hayo. Simuona haya makufuri hayo? Hizo kufuri hizo mimi nitazifunga. Moja, nafunga mbili, tatu, nne na mlango mweusi ule pale au vipi? Alafu zile funguo tunakuja tunazichanganya hapa. Anaanza mmoja mmoja ndani ya dakika 2. Au sio? Ndani ya dakika 2 ukifanikiwa kufungua milango yote hii unaondoka na laptop ile pale. So umeona ilivyokuwa rahisi? Umeona ilivyokuwa rahisi? Umeona ilivyokuwa rahisi? So umeona ilivyokuwa rahisi? Umeona kazi ilivyokuwa ndogo eh? Lakini kwa upendeleo huyo mtu dakika 2 zikimuishia wakati kashafungua milango mitatu ya kwanza, 1 2 3, kinyamwezi kabisa anaondoka na smartwatch yake kutoka kwa Jojo Gadget. Uhakika eh? Uhakika eh? Bana mtazamaji wa Wasafi TV, as I told you, hao jamaa hapa nimeshamalizana nao. Sasa na wewe mtazamaji wangu nataka uelewe mchezo jinsi gani ambavyo unakuwa unaendelea hapa. Nataka tuone washikaji wa mipango watapata ama watapotea. Tuna milango mitano kama unavyoiona na milango yote ina kufuri zake. Tutafunga kufuri zote 1 2 3 4 5, alafu zile funguo tunakuja tunazichanganya kwenye hichi kidude hapa. Tunazimix mix kama kachumbari, sio eh? Alafu mtu anakuja anachagua funguo moja, anakwenda anafungua, yani atashika funguo zake ngapi? 5 ambazo anahakika nazo kwamba hizo milango yote anafungua. Akimaliza kufungua milango yote mpaka ule mlango wa mweusi wa mwisho pale, anaondoka na laptop kutoka kwa Omi Computers Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Lakini kumbukwe hilo zoezi linatakiwa kuchukua dakika 2 peke yake. Sasa wacha tuone mipango wanapata, mipango wanapotea. My name is Duja, behind the camera ni Baba Nahia Migo Migo President.
Pata Potea.
Njoo, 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 njoo. Njoo. Mambo? Tulia basi kwanza, tunaongea kwanza. Mbona unakuwa una haraka?
Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Neema Duke.
Neema Duke, unasomea nini hapa chuo Neema Duke?
Utawala.
Utawala eh? Wewe unataka kuja kutawala watu, si ndio? Sasa kabla tujaanza, hebu nishikie kwanza hii. Tusikilizane basi kidogo. Huyu dada huyu yeye atakuwa anacheza upande wa kushoto namba 11 huko. Sawa eh? Alafu tunachukua mvulana mwingine, yeye atapiga namba 7 upande wa kulia. Au vipi? Kwa hiyo tutakuwa kuna wa huku wa huku, alafu pale ule mlango wa mwisho ule wa mjomba laptop ule. Ule ni mlango wa mwisho. Tuko sawa sawa? Tunaelewana? Mzee wa kuchomekea vipi? Mbona kama uko na kimbelembele sana?
Nataka niingie mimi nishindane mimi.
Unaitwa nani?
Paul Mwijage.
Unaitwa Po?
Paul Mwijage.
Unasomea nini?
Nasomea mipango hapa, utawala, usimamizi na maendeleo.
Ah, wewe ni mtu wa kupangilia vitu, sio?
Ndio, ndio.
Ndio unajinasibu kwamba baada ya kumaliza chuo utakuwa ni mtu wa kupangilia mambo.
Namna hiyo.
Sawa bwana Mwijage. Karibu mtamboni. Haya baba. Eh bana Tumeshampata mdada hapa. Tunaye mvulana hapa. Kama tulivyokubaliana kama ndani ya dakika 2 akifanikiwa kufungua milango miwili, dakika zikaisha kabla hajaenda kwenye mlango mweusi, anaondoka na nini? Anaondoka na watch, okay? Ehe, lakini ndani ya dakika 2 akifanikiwa kumaliza mpaka kwenye mlango mweusi, anaondoka na kompyuta mpaka. Amjui kama laptop inaitwa kompyuta mpakato, amjui? Ni wanafunzi wa 2000, sio? Haya baba, tunachanganya funguo hapa. Sawa bwana Mwijage. Njoo tuone na wewe njoo uone unavyochanganya funguo zetu.
Ngoja kwanza nikuulize kitu. Kwenye kufungua na fungua na hii au kisha fungua naenda nikisha fungua ile naenda. Nataka nipite katikati ya mlango baada ya kufungua inakuwa.
Chukua funguo tatu. Sawa. Ukishachukua funguo tatu ambazo unaamini kwamba zina milango yako, hii ni bahati nasibu shehe. Si umeelewa vizuri? Unapita nazo kwenye milango, wa kwanza kifungua, wa pili kifungua, ukiona kama imeshindikana hapa, imeshindikana, unarudi tena kuchukua funguo, lakini ndani ya dakika ngapi mzee?
Dakika 2.
Ndani ya dakika ngapi dada?
2.
Okay, sawa. Usipite katikati, wewe fungua tuone unavyoona mlango unaweza kupita kweli kwa umbo lako. Eh bana, tumeona hapo tumechanganya eh? Haya longo longo kila mtu ameona sawa sawa. Okay, tutahesabu 1, 2, 3, watachukua funguo. Safari ya kwenda kuchukua laptop itaanzia hapo. Mr. Ibra, kaa sawa sawa hapo na saa yetu. 1 2 3 tunabonyeza tunaondoka. Okay. 1 2 3. Dakika 2 zimeanza. Dakika 2 zimeanza. Dakika 2 zimeanza. Dakika 2 zimeanza. Dakika zinayoyoma. Dakika zinayoyoma. Dakika zinayoyoma. Dakika zinaendelea kuondoka bandugu. Dakika zinaendelea kuondoka bandugu. Dakika zinazidi kukimbia. Huyu dada kashafungua mlango wa kwanza. Dakika zimeshafungua mlango wa kwanza. Dakika ya kwanza imekatika. Dakika ya kwanza imekatika. Dakika 1 na sekunde zake. Dakika 1 na sekunde 25 zilizobaki. Imebaki sekunde 30. Sekunde 30 zimebakia. Sekunde 30 zimebakia. Sekunde 20 zimebakia. Sekunde ni 20 zimebakia. Huyu anatupa. Usitupe funguo chini mzee. Usitupe funguo chini. Sekunde 10 zimebakia. Sekunde 10 zimebakia. 1, 3, 4, 5. Stop! Stop! Dada, dada, dada. Hey, hey, anko, anko. Anko, inatosha. Dakika zimeisha, rudisha funguo zote hapa. Rudisha funguo zote. Mzee usitupe funguo chini, unatuharibia funguo. Unaona mpindisha funguo. Eh bana, kama ambavyo tumeona hii pea ya kwanza hii, dada yetu alifanikiwa kufungua mlango wa kwanza hapa. Akawa anachacharika, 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 ameshindwa kumaliza mlango wa pili, kisha kuelekea kwenye mlango mweusi pale, aitwa Black Boy yule. Ukimfungua Black Boy baba umeondoka na laptop. Umeelewa mtumishi hapa? Maana ulivyokaa tunaonekana kabisa wewe ni mtu wa Yesu, Yesu na wewe.
Pata Potea.
Bana sawa, tumeona pea ya kwanza huku msichana kule mvulana, msichana kidogo alijipapatua, lakini wapi, dakika mbili zikaisha bila kufanikiwa. Tunaendelea na mfumo ni ule ule. Kulia nasimama wa kiume, kushoto nasimama wa kike, tunapata au tunapotea. Mzee vipi? Sogea karibu hapa. Tulia, tulia, mbona unakuwa na mapepe? Njoo hapa, sogea hapa. Inakuwaje?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Sam Sam.
Unaitwa?
Sam Sam.
Sam Samueli, Sam Samira.
Samueli.
Samueli.
Ndio.
Okay, upo tayari kupata, upo tayari kupotea?
Tayari kupotea.
Mchezo si umeshauelewa?
Nimeelewa sana.
Na yupo tayari kupotea, haina shida. Kaa pale. Haya, jinsia ke njoo. Tulieni, tunakuja huko. Wewe umekubali kumwachia huyu, si ndio? Basi sawa, kaa hapo na shida. Mambo mrembo.
Poa.
Unaitwa nani?
Yasinta.
Yasinta. Yasinta, unasomea nini hapa chuo?
Finance.
Finance, eh? Mambo ya mahesabu na fedha fedha, si ndio? Upo tayari kupata ama upo tayari kupotea?
Nipo tayari kupata.
Upo tayari kupata, eh? Vigezo na masharti unavitambua, sio?
Mm.
Okay, sawa. Sogea pale. Anko, sogea hapa, simama hapa. Sogea hapa. Funguo usije ukatupa pembeni ukifanikiwa kufungua. Funguo unarudishia hapo hapo. Haya mjomba, beba, changanya kidogo hapo. Kibebe kichanganya kidogo hicho. Ehe. Ehe, changanya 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 changanyie. Haya, weka chini. Mr. Sawa, upo tayari? Upo sawa eh? Okay. Tukisikia 1 2 3 tunaanza mchezo, sawa? 1 2 3 tuondoke. Pata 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 potea. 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 Pa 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 pa. Eh bana, mipango wanapata wanapotea. Eh? Usishike funguo zaidi ya moja mkononi. Unachukua funguo moja unaacha, unakuja unarudia nyingine. Mjomba kafungua mlango wa kwanza. Upande wako ushe. Mdada naye kalipa. Dada naye kalipa, ni sio kinyonge. Dada naye kalipa, sio kinyonge. Karudi tena, dakika zinaendelea kuondoka. Dakika moja ikiwa imebakia. Dakika moja ikiwa imebakia. Mnyamwezi kapiga moja, dada kalipa nyingine. Kafungua mlango wa pili. Bana, huyu kafungua mlango wa pili. Anatafuta sasa. Anatafuta laptop. Jamaa anatafuta laptop kwa udi na uvumba. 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 Kafungua naye dada. Hatari leo. Si mchezo. Bado sekunde. Bado sekunde 20. Bado sekunde 20. Wamekutana kwenye mlango. Wamekutana kwenye mlango. Dada karudi. Dada karudi. Sekunde bado 10. Mama yangu mama. Ah, narudi brother. Mama yangu namna gani pale sekunde zile jamani. 1 2 3. Stop. Ah. Oya, hey brother, brother, hey, hey, hey. Oya, hey, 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 basi, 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 basi. Ah. Eh bana, simama kwanza hapo. Simama naye hapo. Vipi ba?
Safi kabisa.
Changamoto ilikuwa ni nini?
Changamoto ni funguo zingine pale zimejikunja, yani unaenda kuchukua hivi inabidi urudishe kwanza ndo uangalie.
Hiyo ndio pata, yani hiyo ndio maana halisi ya pata potea au vipi?
Changamoto.
Ila hongera sana mwanangu, maana ni mawili sio mchezo. Ila unakumbuka kwamba tulikubaliana nini kwamba ukifungua milango miwili ndani kabla dakika hazijaisha?
Unachukua smartwatch.
Unakumbuka hiyo ahadi au ulikuwa umesahau na wewe?
Nakumbuka.
Unakumbuka eh? Sasa na uzuri kwamba tulia kwanza basi, ngoja kwanza. Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Hapa hiki sio kipindi cha kuimba. Hapa tu kuimba. Lakini acha nikupe nafasi ya upendeleo. Usitaka kuonyesha wenzio na ulimwengu kwamba wewe unaweza kuimba. Unaimba R&B au unachana? Kidogo tu nini, unaimba R&B au unachana? Kionjo. Eh bana pata potea mipango Dodoma. Huyu jamaa amesema ana kionjo tu. Wacha tumpe mic tuone ana kionjo cha namna gani. Kamata.
Eh bwana, Mr. K wapi? Ama ndo nipande juu ya meza? Asa nije wapi? Moja kwa moja nije kucheza.
Eh bana dada naye una kionjo chochote?
Hapana.
Dada anasema yeye sio mtu wa vionjo. Vionjo vyake anavyojua shemeji. Eh bana njoo sasa dada. Kama ambavyo mwanzoni tulikubaliana kwamba atakayefanikiwa kufungua milango miwili ndani ya dakika 2 au vipi, anapata smartwatch yake kutoka kwa mtu anaitwa Jojo Gadget, anatokea Agrey na Msimbazi Kariakoo. Salum njoo tu tuwape jamaa. Eh bana, kama unavyojionea hii hapa ni smartwatch mpya kabisa. Unaona kabisa hapo kwenye ganda lake kutoka kwa mtu anaitwa Jojo Gadget, wanapatikana Agrey na Ndanda Kariakoo, Dar es Salaam. So wewe ukifika pale au ukiandika Instagram Jojo Gadget, kila kitu kinakuwa sawa sawa. Dada, karibu sana. Karibu sana. Chochote cha kuambia watazamaji wa Wasafi TV kupitia Pata Potea?
Nasema tu asante basi.
Unasema tu asante basi. Anasema tu asante basi. Eh bana poa. Mjomba. Dumbukiza kabisa, tia hapa kwenye mfuko. Dumbukiza hapa. Ehe, hongera sana dada eh. Aya, msalimie shemeji eh. Bwana umchizi naye. Mondi hapa naye.
Nyamo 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 nyamo.
Kutoka Jojo Gadgets, Agrey na Ndanda Kariakoo Dar es Salaam. Hongera sana mzee. Pamoja sana.
Pata Potea.
Eh bana kama kawa tumepiga raundi ya kwanza wakapotea. Tumepiga raundi ya pili kidogo walikuwa wanakaribia kufika kwenye Mjomba Black pale au vipi? Wote ndani ya dakika 2 walifanikiwa kufungua milango miwili, ndio maana mpata smartwatch zao Kinyamwezi inakuwa fresh kabisa, sio? Tunakwenda sasa kwenye pair ya tatu. Mtumishi, sogea hapa. Mtumishi, sogea hapa. Unaitwa nani mtumishi?
Nuru Selemani Kabrimbo.
Nuru Selemani Kabrimbo. Nuru Selemani Kabrimbo, wewe unasomea nini hapa chuo?
Mimi nasomea utawala na usimamizi wa maendeleo chuo cha mipango.
Utawatawala sana baba. Kaa hapa. Wa kike Ayuda, ngoja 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 dada. Huyu mara kwanza tulishamchagua alafu akawa mambo mzima.
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Jessica.
Unaitwa Jessica eh? Sawa Jessica, upo tayari kupata, upo tayari kupotea?
Niko tayari kupata.
Upo tayari kupata eh?
Ndio.
Mchezo si unaelewa vigezo na masharti vyote, uko tayari kuvizingatia?
Sana.
Au vipi? Basi sawa. Sogeni karibu hapa. Dada shika hiyo, changanya kidogo funguo hizo. Changanya changanya. Ehe, ehe, weka chini hapo, weka chini. Ukisikia 1, 2, 3 mtaanza ndani ya dakika 2 mfanye kama ilivyo ada. Sawa sawa? Okay. 1, 2, 3. Twenzetu hapo. Dakika 2 zimeshaanza hizo hapo. Anakwenda sasa mtumishi yupo kulia. Dada yetu pale, shemeji yetu yuko winga ya kushoto. Namna gani pale amejaribu ya kwanza ameshindwa. Jamani, funguo unaichukua moja unakwenda nayo. Utakiwa kubeba funguo sita sita. Funguo hizo kufuli zimetoka China. Utaki. Wewe utaki kama zimetoka China. Ndio nakwambia sasa. Wacha tuangalie dakika zimebaki ngapi hapa ndani. Wacha tuangalie dakika zimebaki ngapi. Dakika zinaendelea kuyoyoma namna gani pale. I say, I say, I say, I say, I say. Nde, nde, nde. Dakika moja imebakia.
Dakika moja imebakia. Yaani inaonekana hata saa sitaki hao. Hawa hata hizi saa wana mpango nazo. Amefungua ya kwanza dada. Amefungua ya kwanza dada. Na wa kiume naye kafungua. Anaitwa Nuru mzee wa utawala. Anaitwa Nuru mzee wa utawala. Huyo ni Nuru mzee wa utawala. Usichukue funguo mbili, chukua funguo moja. Wewe utawala wako utakushinda wewe. Nuru, Nuru, Nuru jiangalie bwana. Nuru hebu jiangalie. Nuru, funguo moja mkononi, funguo moja mkononi. Sekunde zimebaki 20 mjomba Nuru. Yaani Nuru utawala utakushinda wewe. Tunaanza kuhesabu, sekunde zimebaki ya 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stop! Nuru, hivi vitu vidogo vimekushinda. Utawala utauweza wewe?
Nitauweza sana.
Una uhakika?
Nina uhakika sana.
Walai.
Walai kabisa.
Nikupongeze sana bwana Nuru. Umepotea, si ndio?
Asante sana.
Umekubali kama umepotea?
Nimekubali. Asiyekubali kushindwa au sio?
Sio mshindani. Unyama, hizi hapo. Dada vipi? Kipi kilikuwa kigumu hapo?
Hai, ni changamoto.
Changamoto tu eh? Inakuwa mipango sio matumizi. Mipango si matumizi. Mipango lakini mipango sio matumizi. Maana pea ya kwanza ikapotea. Pea ya pili ikataka kupata lakini katikati ikapotea, ikaondoka na saa. Ya tatu na imepotea kabisa. Jamaa alijifanya Yesu utawala sio yani ndo akapotea kabisa. Sasa wacha tuone ya nne inakwenda kwenda kuwaje hapa au vipi? Huo upande nachagua lakini upande abidi atoke jinsia ya kiume. Sawa? Huo atatoka jinsia ya kiume. Alafu huku tutatoa kike. Alafu tutakaofuata huko tutatoa wa kike. Alafu kule tutatoa wa kiume. Lazima tuwe tuna balance kidogo. Huko ni matenga. Sasa mimi huko nitawapa ile special gift, special package. Nani brother, sogea nyuma basi kidogo. Auoni kabisa kama umeingia ndani. Njoo. Mjomba vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Stopper 1TZ.
Unaitwa Stopper 1 TZ.
Stopper 1TZ.
Unastopisha nini wewe?
Anastopisha kila kitu, especially watotos.
Unasema emrudia tena.
Kila kitu, especially watotos.
Wana stop sana kwako hapo.
Kwako.
Wanaruka ruka ila akifika hapo wana stop.
Final touch.
Hizi hapo. Nakubali. Kwanza nikikutizama uko very smart, nikupongeze kwa hilo.
Thank you.
Lips zako umezipaka lip shine zinang'aa vizuri kabisa, nikupongeze pia kwa hilo.
Asante.
Lakini vipi, uko tayari kupata ama upo tayari kupotea? Unaitwa nani?
Naitwa Conso.
Unasomea nini Consolata?
Community.
Au mimi nimeunganisha tu, sio Consolata ni Conso peke yake.
Consolata.
Umeona eh? Noma sana. Karibu sana. Hii ni raundi ya 4 na ni pea ya 4 pia. Upande wa kulia nasimama mchiza anaitwa Stopper. Kushoto hapa nasimama dada yetu lip shine nyingi sana kwenye lips, anaitwa Consolata au vipi eh? Mjomba, kamata kwanza kile kidude, changanya vizuri zile funguo yani. Zichanganye vizuri. Kwacha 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 kwacha. Asante, asante. Inatosha baba, inatosha. Ziweke hapo. Ziweke hapo chini hapo. Utasikia 1 2 3, tutasogea karibu hivi. Usiogope dada. 1 2 3 mtaanza. Ila watu wengi naona kama mnakosea. Unashika funguo moja mkononi, unakwenda ukiona imekataa, unakuja tena kupata. Sawa sawa eh? Okay, Mr. Watch. Mr. Watch. Uko sawa eh? Okay. 1 2 3, twende kazi. Stopa sasa. Huyo jamaa anaitwa Stopa. Mbavu ya kushoto anachukua mtoto mzuri anaitwa Consolata. Yaani ni hatari hatari. Ni hatari hatari, ni hatari hatari. Ni hatari hatari. Dada anakusaidia mambo ya sawa. Asiwe tuweke hivi ili muone ushahidi. Usichoke mkono. Eh? Amefungua Consolata. Dada. Ile lip shine inalegeza. Ile lip shine inalegeza mpaka kufuli. Ile lip shine aliyopaka. Ile inalegeza mpaka kufuli. Aye, Conso hatari wewe. Namna gani Consolata? Stop alijinadi sana lakini mpaka leo nehi. Ah, stopa wewe. Stopa namna gani pale? Stopa namna gani pale?
Stopa namna gani pale? Stopa mtu wa maana kabisa. International stopa. Eh bana dakika moja imeshakatika. Hivi sasa tuna sekunde 50. 50. Sekunde zetu zinaendelea kuondoka. Amefungua ya pili. Amefungua ya pili Consolata. Konso anataka kumaliza hii show. Konso anataka kumaliza hii show. Konso anataka kumaliza hii show. Konso anaitaka hii show kumaliza mapema sana. Sekunde 30 zikiwa zimebakia. Sogea hivi. Amefungua Mnyamwezi. Sasa pale kazi ilikuwepo. Sekunde 20 zimebakia. Sekunde ni 20 zimebakia. Sekunde 10 zimebaki. Sekunde jamani, si mnaziona hizi? 5 4 3 2 1, stop! Stopa! Stop hapo hapo, stopa! Stopa! Eh bana, hizi hapa hizi. Eh bana, geukia kamera kwanza. Ulisema jina lako unaitwa?
Stopani TZ.
Umekuja kustopia hapa hapa kwenye kufuli.
Black Door hii sio poa mwanangu.
Ila kidogo sio mchezo.
Hivi kweli itakuwepo hii kweli?
Awe hiyo ipo.
Maana yake nafungua zote zimegoma.
Wewe jaribu zote. Katika zile ambazo uko unaziacha zile, zile ndizo zenyewe sasa zile.
Basi sio poa mwanangu.
Umestopia hapa au vipi?
Nimestopia mwanangu balazi.
Kwa hiyo umepotea, si ndio? Na umekubali kwamba umepotea.
Nishapotea.
Basi nakubali.
Imenipiga stopa mimi hapa sasa hii hapa.
Huu mlango wa Black Door amekupiga stopa wewe.
Ndio imenipiga mimi hapa sasa.
Basi poa mwanangu.
Inshout.
Wewe unadunda.
Ya wangu PC sio poa ila maana kama saba hivi zimelala pale.
Sio poa eh?
Yaani pale ningeipata yani ningepiga mnada hapa hapa.
Basi ndio maana hujapata. Wewe ulikuwa una nia mbaya stop. Basi fresh. Hizi hapa. Consolata. Kufuli la kwanza ukafungua. La pili ukafungua. Nikataka kuamini kwamba, tuangalie huko. Nikataka kuamini kwamba huenda hii lip shine yako ndio imelegeza makufuli yote baba.
Hapana.
Sio kweli.
Sio kweli.
Hongera lakini kwa kushiriki na at least umefungua manani mawili yale pale ndani ya dakika, na unakumbuka ahadi yetu kwamba ukifungua milango miwili unapata nini?
Smartwatch.
Wacha we. Sasa hivi utaenda kutumia wao unampa shem lake.
Natumia mwenyewe.
Utamnyima hata kikuomba.
Simpi.
Umpi? Umetupwa mzee. Sawa. Sasa hapa DJ tuweke makufuli vizuri, tuendelee na zoezi la kupeana zawadi. Stopa, stopa kwa wapi? Sogea hapa stopa bwana. Stopa sogea. Kama kawa kama dawa, as ambavyo tuliambizana mwanzoni kwamba mtu ambaye atafungua milango miwili ndani ya dakika 2 anapata smartwatch mpya kabisa kutoka Jojo Gadgets, Agrey na Ndanda Street, Kariakoo, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Stopa. Hongera sana mzazi.
Asante.
Hicho kismartwatch chako kinyamwezi. Hata kama unataka kupiga mnada PC, hiyo nayo sio mbaya, unaweza kwa bei fulani ya hasara. Haina shida sana, au vipi? Hizi hapa. Consolata, karibu hapa mama yangu. Eh bana, na dada yetu naye Consolata alifungua milango miwili ndani ya dakika 2. Anapata smartwatch yake kwa mjomba Jojo pale Kariakoo. Conso, iko mzigo huu hapo. Hongera sana. Unaweza kutoa, hebu kitoa hivi kidogo. Wasije wakasema tumeta kipande cha mche wa sabuni kikaja kuwa shida kidogo. Umeona? Alafu unajua ina rangi gani? Hii rangi ya green. So umeona? Hichi kidude ndo kinaonyesha rangi ya saa ilikuwepo huko ndani. Hongera sana. Wanachuo watakukoma, ni utakuwa unakumbusha muda tu. Haya haya. Shika hiyo, shika hiyo smart.
Pata Potea.
Eh bana. Round ya kwanza chali, ya pili chali, ya tatu chali, ya nne chali. Hii ni round ya 5 na ya mwisho kutokea hapa chuo cha mipango Idodomia, Dodoma. Duja la maduja la maduja la maduja, nimechoka mimi. Nataka kuondoka saa hizi hapa mipango hapa. Au vipi bana? Sasa tunaita hii pea ya mwisho hii. Hii hata yeye ikishindwa hii laptop nitaenda kumpata hata yule mdogo wangu anasomea mambo ya uchumi. Brother njoo. Utu uzima dawa wewe. Wewe muonioni alivyo. Wewe unadhani wewe mimi? Asa mimi nikimwacha shetani palana.
Inakuwaje bro? Unyama. Angalia kamera hii. Unaitwa nani?
Swaibu Kasim. Swaibu Kasim naitwa Swaibu Kasim.
Swabi?
Swaibu Kasim.
Ah, Swaibu Kasimu. Unasomea nini hapa chuo?
Community.
Mchezo si unauelewa? Na upo tayari kupata ama upo tayari kupotea?
Ipo tayari kupata.
Upo tayari kupata? Basi sawa. Kaa kwa hapa hivi. Mrembo wangu za muda mrefu.
Salama.
Unaitwa nani?
Pili.
Ah, Pili. Tatu uko wapi?
Amebaki nyumbani.
Yeah, amua kujishughulisha na mambo ya masomo, si ndio? Mchezo umeelewa vizuri na upo tayari kupata, sio kupotea, si ndio? Sawa sawa. 1, 2, 3, twende kazi. Ta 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 teke. Ay, funguo shika moja mkononi, usibebe funguo nyingi sana. Yaani kama Mungu akupanga wewe haitakusaidia kitu hata kama wewe funguo 50. Usitupe pembeni, rudisha funguo kwenye kibox brother. Utu uzima gani huo? Ushike funguo, shika funguo moja mkononi. Zingine acha hapo wewe. Wewe brother mtu mzima. Hebu fanya vitu kitu uzima. Dakika zinakimbia huko. Au huyu mtu wa saa ndo anazikimbiza. Naam. Bana blaza amefungua mlango wa kwanza. Blaza ana hasira sana huyu. Huyu blaza huyu anataka kuonyesha utu uzima kama ni dawa. Au kute mwili, au kute ule nao mwili sio kama mtu mzima kweli. Funguo moja, dakika ngoja tusome dakika. Jamani, dakika zimebaki sekunde 30. 30 second. Zimebaki sekunde 30, sasa hivi 20. Sekunde 20. Sekunde ngapi zimebaki? Jamani, sekunde ni 10. Sekunde ni 10. Wacha tuone ni Pili ama bro bro. Pili kafungua ya pili. Stop! Stop, stop, stop. Pili stop. Why? Pili why? Tena wape tena? Hongera sana Pili. Hongera sana. Ugumu ulikuwa wapi Pili?
No, ni muda hapo nilikuwa natetemeka.
Sasa unataki kujua katika hivi vitu unatakiwa kuwa muoga au vipi? Unatakiwa kuwa strong kama vile ambavyo ukiwa unaamua kwenda kufumania kwa boyfriend wako unapokuwa unaenda kwa kujiamini. Sawa eh? Kwa hiyo siku nyingine tukija hapa wewe jiamini tu. Sawa sawa.
Ndio.
Lakini ulifanikiwa kufungua na huu mlango, si ndio? Brother hapa ndo alishindwa, si ndio? Sawa, basi kaa hapa, subiri smartwatch yako pale au vipi? Sawa. Mjomba vipi? Pole kwanza na kazi.
Safi.
Bwana, vyovyote unajua kabisa kwamba baba ametoka ameenda kutafuta, sivyo?
Ndio. Kuna kupata na kukosa.
Lakini kwa bahati mbaya katika utafutaji wako ukakosa, si ndivyo?
Ndio.
Ni bahati mbaya.
Ni bahati mbaya pia na funguo nyingine zishapinda kabisa.
Wamezipindisha wale.
Zimepinda kabisa.
Unajua funguo yenyewe ikiona mtu mzima yenyewe naogopa inanyooka. Au vipi?
Au sio?
Lakini hongera kwa kushiriki. Hizi hapa. Poa. Haya sasa. Bwana, huyu mdada anaitwa Pili kutoka kwenye raundi ya mwisho. Sijajua kama producer anaweza akafanya jambo, tuangalie namna gani hapo anaweza tukaendelea na raundi inayofuata au anaweza akachezesha namna yote manuva, sijui, tutaona. Ila kwa raundi ambazo mimi Bwana Duja nilipewa mamlaka na Wasafi TV chini ya management ya Pata Potea, raundi zangu 5 nimezimaliza. Sijui wakurugenzi watanipa ruhusa ya kuendelea ama vipi. Lakini kwa sasa hivi kwenye raundi yetu ya 5 na ya mwisho, Pili aliweza kufungua milango yake miwili na anachukua smartwatch yake. Na Pili ninavyomuona huyu hana tabia za kuonga kwamba anaweza akaonga, si ndio?
Ndio.
Basi hongera sana. Kamata mtambo wako hapa. Huu mtambo unatoka wapi Pili huu? Huyu jamaa anaitwa Jojo Gadgets. Sawa sawa eh? A Grey na Ndanda Street. Kariakoo pale ukifika ukienda World ya Jojo. Kila kitu kinakuwa ama vipi?
Mukide.
Basi poa, hongera sana. Haya, poa.
Pata Potea.
Bana, safari ilikuwa ndefu sana kutokea Dar es Salaam Tanzania mpaka Dodoma, kanda ya kati, katikati kabisa mwa nchi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sehemu ambapo linapopatikana, au vipi? Lakini tulifika Dodoma tukasogea mpaka chuo cha mipango, au vipi, hapa Dodoma ambapo tumekuja kucheza challenge hii hapa ya Pata Potea na washikaji zetu wa Dodoma. Kama ambavyo umeona kuna wachache ambao wamepatia, lakini wamepatia pale ambapo smartwatch zilikuwa zinapatikana, au vipi? Na wengine wakapotea, lakini kufikia kwenye huu mzigo hapa, au vipi? Hii hapa laptop inatokea kwa mchizi anaitwa Omi Accessories, anapatikana Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Ndipo ambapo kila mmoja aliweza kushindwa, au vipi? Lakini zile smartwatch kutoka kwa Jojo Gadget, pia anapatikana Ndanda na Grey Kariakoo, ziliweza kuchukuliwa, au vipi? Lakini nilipofika Dodoma hapa kanda ya kati nikasema siwezi kwenda chuo cha mipango kinyonge, au vipi? Nikaingia kwa mchizi anaitwa Rosta El Chapo, anapatikana maeneo ya barabara ya 7 pale. Mambo ya mavazi na nini, unaona jinsi gani ambavyo mchizi amezingatia kuanzia juu mpaka chini. Nimewaka kinyamwezi, imekuwa fresh na noma noma sana. So wanangu, in case mlikuwa kama vile amuamini kwamba labda funguo hapo haipo na nini, nataka nimchukue jamaa mmoja alafu tujaribu hapo funguo moja moja mpaka ile ambayo itafungua. Sitaki ambayo tayari mlishacheza, au vipi? Mzee wa miwani njoo, nadhani miwani yako itakuwa ina zoom vizuri. Hii miwani si ya macho na ina lens, si ndio? Haya, twende hapo tujaribu na funguo moja moja. Moja moja bana, moja moja. Ikikataa unaleta hapa mkononi. Lete mkononi. Labda wanahisi kwamba funguo hapo haijawekwa. Imekataa, lete huku. Ya mwisho hiyo, hiyo ndo amenyongolota kabisa. Da. Sasa hii funguo hii. Hii funguo hii. Nadhani simuona hii funguo jinsi walivyokuwa wameipindisha. Sasa hii funguo hii tubebe basi huo mlango tunao kwa fundi tukanyoshe funguo. Haya. Usikae hapo, kaa kwa huko. Hiyo kunjo hii hapa. Hiyo hujajaribu hiyo? Hizo mbili bado hujazijaribia?
Hizi nani nimezitoa, tulijaribia zote.
Ah, basi ambazo mnajaribia sasa weka kwa huko. Hii hapa funguo. Funguo ile fungua hii hapa. Imetoka baba. Si mmeona jamani, sio hayo sio fix namna gani? Zilikuwa mbili. Unaona sasa? Eh bwana. Kama ambavyo tumeona tukaita na mashahidi hapa waweze kushuhudia hili swala la kutafuta funguo ambayo ilikuwa inatokea kufungua kwenye mlango mweusi. Ipo katika hizi funguo, na kweli wameshuhudia kama funguo ilikuwepo hapa hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni haraka haraka zao tu na uvivu wao wa kufikiria na wa kutuliza akili, sababu walikuwa wanahisi kama dakika mbili ni kidogo sana, kumbe dakika mbili kutuliza akili ni nyingi sana. Basi mimi niseme asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa na sisi kuanzia 3 kamili za usiku mpaka 3:30. Usisahau kwamba hii hapa ni Pata Potea, inakuja hapa hapa Wasafi TV kila Alhamis. Au vipi? Kila Alhamis 3 kamili za usiku ukiweka Wasafi TV tu pale pwa unakutana nalo ile hapa. Na mchizi ambaye anasimamia mchongo anaitwa Duja, au vipi? Behind the camera ni Baba Nahia, yule pale anaitwa Romy 255 pamoja na Ibra Zoom. Kwenye sound asimama mchizi anaitwa Jaco kama Jaco, Jaco Sound. Producer ni Saidi Diesel na dereva ni Ramadhani.
Potea. Pata Potea.